Askari, kamata.
Embu acha kujisumbua. Sikuja leo kwa ugomvi, ila tu ninachowataka kuanzia muda huu na kuendelea, hakikisheni mnamsimika Misondo na kuwa kiongozi mpya na sio hichi kitoto. Kumbukeni hili sio ombi, bali ni lazima.
Hatimaye mwisho wao umefika sasa, maana hawana tena ujanja. Kwa sasa wana machaguo mawili tu, kufa au kuachia madaraka. Na haya yote yana faida kwetu, maana hata kama wakikataa tutachukua madaraka, na hata kama wakikubali tutawaua na kuwachukua hayo madaraka. Misondo, unaenda kuwa mtawala, na hapo ndipo tutakuwa huru kufanya chochote tunachotaka, yaani chochote tunachojisikia, na tutawaua watu na kuwageuza misukule hadharani, na pia tutawanyang'anya nguvu watu wote na kujimilikisha sisi, na hatutoruhusu mtu yeyote wa GAMBOSH kumiliki nguvu au uchawi isipokuwa sisi tu, ili tuweze kuwatumikisha na kuwaburuza tutakavyo.
Mkuu, umeongea vitu vingi sana na kiufupi vimeeleweka, ila kuna jambo moja tu ambalo hujagusia. Vipi kuhusu mademu, tutawafanyaje?
Sasa ni nani aliyothubutu kufanya ujinga kama huu?
Hakuna mtu hata mmoja anayemfahamu kwa sababu sura yake ni ngeni kabisa, na kibaya zaidi ametua siku moja tu tuwe tumekwisha mbadilisha mtawala.
Sasa tutafanyaje? Na mtu mwenyewe anaonekana ni hatari sana, na ndio hivyo ashatupa siku moja, na hakuna mtu anaweza kupambana naye.
Sasa unajua nini cha kufanya? Ni kuhakikisha Misondo na dada yake wanakamatwa mara moja, na hapo ndipo tutajua siri ya Kimbunga pamoja na Mwakatobe. Inawezekana wakawa wanahusika kwa asilimia kubwa kwa ujio huu. Haya, Semeni, mama yenu na Mwakatobe wapo wapi?
Hatujui.
Hatujui alipo.
Hatujui walipo.
Ina maana nyinyi msijue mama yenu alipo? Msiposema basi mtaumia zaidi. Mimi naona bora tu mungesema.
Mkuu, mimi nadhani inatosha, kwa sababu hawa ni watoto wadogo. Kwa adhabu ambayo umewapa wasingeweza kuhimili. Kwa hiyo nakuomba mkuu, au wasamehe tu, hawajui chochote.
Sasa nyie, endapo nitakuja kugundua kwamba mnaelewa chochote na mlikusudia kutuficha, nitawafuta kabisa katika uso wa GAMBOSH. Nadhani mnanielewa vizuri. Nenda kawafungulie wale. Hebu poteeni mbele ya uso wangu hapa.
Mkuu, inabidi tumalizane nao haraka, maana tayari wameshaanza kuwa na mashaka na sisi, na tukiendelea kuwaacha wanaweza kutushtukia na tukakosa kila kitu.
Hawana uwezo wa kubadilisha chochote kwa sasa, kwa sababu hata hivyo wameshachelewa, na hata kama wakisema kuwa eti kuwa waongeze ulinzi, hawawezi kushindana na Jini Masudi. Kwa hiyo msitishike kwa hizi hekaheka zao, kwa sababu siku zote mfamaji haishi kutapatapa, na kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo watahangaika sana kwa kipindi hiki, ila hata wafanyaje, mwisho wao utakuwa pale pale.
Wewe unakimbia nini?
Na habari nyeti, hivyo nawahi kwa mtawala.
Habari gani hizo umezisikia?
Ni kuhusu Chingi, Misondo na dada yake. Wana mpango kumuua mtawala na msaidizi wake ili waweze kumpindua mtawala.
Una uhakika na wanachokiongea?
Ndiyo, na uhakika, nimeona kwa macho yangu.
Sawa, naomba unipeleke huko.
Lakini ni hatari. Ungeenda kuongeza askari wengine, lakini we sio wewe peke yako.
Nimekwambia nipeleke.
Sawa.
Same, kwa nini unamleta mgeni kwenye eneo letu la siri?
Wewe unajua kabisa hapa hatujawahi kumleta mtu yoyote zaidi ya sisi. Huyu ni nani?
Mkuu, huyu ni miongoni mwa wambea kwenye hii GAMBOSH. Nilimwona akiwa anakimbia, na nilipojaribu kumuuliza kitu gani kinachokufanya ukimbie, akasema aliwaona kwamba mlikuwa mnapanga mipango ya kumpindua mtawala. Kwa hiyo hivyo ndo alikuwa anapeleka habari kwa mtawala.
We binti, umetingisha meza yenye vinywaji vya gharama sana, na sidhani kama utaweza kuvimudu kulipia hivi vinywaji.
Jamani, naomba mnisamehe, hakika niliteleza.
Kweli unamaanisha kuwa hutomwambia mtu yoyote? Nimeipenda hiyo na nimekusamehe, ila kwa ombi moja. Mimi nina jini langu ambalo muda mrefu sana nalifuga, hivyo kwa muda mrefu sana halijawahi kupata chakula. Kwa hiyo unaweza kunisaidia ukawa kitoweo?
Jamani, naomba mnisamehe, sitarudia tena, nisameheni.
Masudi, kwa muda mrefu sana umekaa bila kupata kitu. Kwa hiyo leo nimekuletea chakula chako kizuri unachokipenda na imani utakifurahia. Karibu kitoweo.
Mkumba, ni miaka mingi hatujaonana. Najua huwezi kuja hapa bila sababu. Niambie kuna nini?
Kweli sijawahi kuja hapa muda mrefu, na hapa sio sehemu ya kuja kuja tu bila sababu. Unaponiona nakuja hapa, basi ujue kuna sababu ya msingi iliyonileta, na lazima itakuwa ni sababu muhimu sana.
Ehe, una jambo gani?
Unamwona yule mtoto pale? Yule ndio mtawala wetu.
Yule mtoto ndo mtawala? Ina maana mtawala alifariki?
Ndiyo, yule ndio mtawala wetu.
Kwa hiyo nataka niwasaidiaje?
Tunachohitaji, kuna mambo mengi yamejitokeza katika himaya yetu ya GAMBOSH tangu kufa kwa mtawala, na inabidi huyu mtoto lazima umfanyie mambo ambayo yatasababisha awe na nguvu kwenye utawala wake, ila wewe ndio utajua nini kifanyike ili mradi hawezi kutulia kwenye ufalme wake na asisumbuliwe na wale wote wanaoleta upuuzi.
Na hata hivyo anaonekana ni mtu mwenye damu ya utawala na pia ni mtu mwenye nyota ya simba. Tukimsimika, tukimuongezea nguvu na tukimpa majina ya kumlinda, atakuwa mtu hatari sana, na pia atawasaidieni katika mji wenu wa GAMBOSH.
Vizuri sana. Najua kwamba mara nyingi ushauri wako unakuwa na matokeo chanya, na hili nakukabidhi wewe sasa.
We Kipipa, Unanisukaje hivyo kama unataka kuning'oa nywele jamani? Kipipa, sinaongea na wewe. Mbona siku zingine uoga haunisuki hivi? Leo umepatwa na nini?
Kwa sababu unanichukulia mchumba wangu.
Mchumba wako? Mchumba wako gani wewe unayemzungumzia?
Siku ile pale mtoni siliwaambia yule askari mrefu atakuja kunioa nikiwa mkubwa. Hasa siku ile ambayo mlikuwa mnaongea wote afu mnachekeana.
Eh? Kwani kuongea na mtu kuna ubaya? Mimi yule sio mchumba wangu, yule ni rafiki yangu kama ulivyo wewe.
We muongo.
Kweli yule ni rafiki yangu na hakuna kingine kinachoendelea.
Kama hivyo basi sawa, nitakusuka vizuri utapendeza. Geuka mbele.
Misondo, leo ndo naenda kuwa mtawala wa hii Gambosh. Hivyo basi nataka uache ujinga ujinga na utoto utoto wote ambao waga unaofanyaga. Na kwenye utawala wako nataka uwe unafuata amri na maagizo yote kutoka kwangu. Hautakiwi kufanya maamuzi yoyote bila mimi kupitisha. Nadhani tumeelewana.
Haina shida mkuu. Binafsi nimekuelewa. Ila mimi kikubwa nipate tu mademu. Hayo mengine vyovyote utakavyotaka wewe, mimi nitafanya.
Masudi, leo ndo tunaenda kuikamilisha ile kazi ambayo tulianza kuifanya, na kwa hatua tulioifikia huwa sina mashaka na wewe, kwa sababu najua kabisa huu wakati ndo wa kwenda kuchukua mji wetu.
Chingi, ina maana na wewe unashirikiana na hao wahaini?
Mkumba, hebu acha kutia huruma, maana huruma sio malezi. Na hata hivyo hapa tupo kwa ajili ya kujadiliana, bali tupo kwa ajili ya kuwaondoa na kuwafyeka wote wanaohusika na huu utawala. Masud,
Nadhani mnakumbuka mara mwisho niliwaachia kazi gani, ila sasa naona mpaka sasa hivi mmeamua kudharau, na niko hapa mbele yenu kuweza kutekeleza kile ambacho mmekidharau.
Ulifanya makosa makubwa sana kutuacha hai ile siku. Sasa lile kosa ulilofanya leo ndo utajutia wewe na wapumbavu wenzio.
Mwakatobe?
Kumbe Mwakatobe aliingia kwenye mwili wa mume wangu, ndio maana nilimwona amebadilika sana. Dubu, naomba msimuue mume wangu, maana yeye sio mtu mbaya, alikuwa tu anapelekeshwa na Mwakatobe, sababu uliingia kwenye mwili wa mume wangu.
Usijali, sisi wenyewe tunaelewa, ila kwa bahati mbaya Mwakatobe amegoma kutoka kwenye mwili wa mume wako, na hatutomhukumu mpaka tutakapofanikiwa kumtoa Mwakatobe ndani ya mwili wa mume wako. Ila kwa sababu za kiusalama itabidi mume wako akae jela mpaka tutakapofanikiwa kumtoa Mwakatobe kwenye mwili wake. Nadhani utatuelewa.
We Sondela, basi tuondoke nyumbani. Unajua tumesimama muda mrefu hapa, hakuna chochote cha maana. Basi tuondoke.
Kwani una haraka gani? Subiri kidogo.
Unajua mwenzako mimi na njaa eh? Tuondoke basi nikale.
Kipipa, unaweza ukaenda sasa. Kipipa, basi ulikuwa unasema una njaa. Nenda basi ukale. Hivi unajua huyu kaka nayemuita kwa nini? Nayemuita kwa ajili yako. Na nahitaji kumueleza kila kitu ulichoniambia. Ila kama hauhitaji, tunaweza tu kuondoka. Sawa kaka, kwa heri.
Tusiondoke. Ngoja mimi niwapishi kidogo basi. Kila la heri Sondela. Nakutegemea mwenzako. Aya, kwa heri mwae.
Sondela, kuna kitu nataka nikwambie. Samahani lakini
Bila samani, unaweza tu kuniambia.
nakupenda.
Nakupenda pia.